Mnaangalia Bongo Star Search ambayo ni season 9. Ni kipindi ambacho tumeweza kuendesha kwa muda wa misimu 9. The whole idea ya kuwa na audition online, despite kwamba inatoa nafasi kwa wale ambao hawakuweza kufika kwenye usaili, lakini pia tunaenda na wakati. Nafikiri watu wengi mlikuwa mkiuliza ni mambo mapya gani ambayo BSS mnayo mwaka huu. Kwa hiyo one of the new things ni kwamba kama mnaona mambo siku hizi ni mambo social media, mambo ya TV online na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunajaribu kuendana na what is happening in the world. Kwa hiyo mtu unaweza ukajirekodi na simu yako, ukimaliza kujirekodi na simu yako unatuma video yako. Unaona, nafikiri kila mtu anaelewa ni dakika moja video ya Instagram. Kwa hiyo ukishajirekodi unatuma video yako kwenda kwenye Bongo Star Search. Ukishamaliza kuimba unatuma kwenda Bongo Star Search, una Bongo Star Search afu na Star Times, and from there unaongeza hashtag ambayo ni Bongo Star Search Audition Online. Unaona Bongo Star, hiyo ni hashtag Bongo Star Search Audition Online, and then ukishafanya hivyo unaweza kuongezea hiyo hashtag kiwanda. Ukishafanya hivyo sisi tutachagua mshindi mmoja kutoka kwenye audition online. It's very tight. Na huyo mshindi atakapopatikana ataenda kushirikiana, kuungana na washiriki wengine ambao wataingia kambini very very soon, ambao tayari tunao 16. Kwa hiyo mtu ambaye atafanikiwa kufanya vizuri kupitia Bongo Star Search auditions online atajoin washindi ambao wametoka Arusha, Mwanza, Dar es Salaam na Mbeya. Kama unataka kufanya audition ya online inabidi iwe sasa hivi. Cut off yetu ni tarehe 18 next month, na tunachagua mshindi mmoja tu ambaye ni mshindi wa online audition. Hii kwamba watu ambao wanaona wanaweza kuwa audition online na wakafanya vizuri wafanye sasa hivi, kwa sababu cut off line ni tarehe 18. What will happen, majaji tutakaa, tutapitia hizo video zote, tutachagua mshindi ambaye atakuwa mshindi wa audition online, ndio ambaye ataenda kujoin washiriki wengine ambao watakuwa kambini, ambayo na mtakuja kujua kambi itakuwa wapi na nini. Kwa nione kwamba ni fursa moja nzuri sana kwa watu ambao hawakuweza kufika na wengine ambao walikuwa wanaogopa kuonana na majaji uso kwa uso, wanaogopa salama, sio wanaogopa nini. Kwa hiyo kama mtu anaweza na anajua anaweza, ni ajipange, angalie page zetu, page yangu Miss Paulsen, angalie page ya Bongo Star Search, angalie page ya Star Times, maelekezo yako pale. Na kama wana maswali pia wanaweza kuingia DM wakaongea na watu ambao wanaweza kuelekeza, lakini ni very simple. Mtu ukiangalia hata kwenye page yangu sasa hivi unaona maelekezo yanavyokuambia vile utakavyojirekodi na unaweza kutuma hiyo video, na haijalishi kama uko Dar es Salaam au uko Mbeya au uko popote pale, we tuma hiyo video. Tukiwa tumekuchagua wewe ndio mshindi, utaletwa na utajoin washiriki. As long as uko within Tanzania unaweza kupata hiyo fursa, hata uwe Lindi, hata uwe Songea. Na mkiona kama mwaka huu tumefanya mikoa michache sana kutokana na sababu ambazo tukuweza kuzuilika. Kwa hiyo fursa Kigoma, Songea, Mtwara, Lindi, you name it, ambako hatukufika. Huu ni wakati sasa wa kujipatia nafasi. Kwa hiyo tumeona wacha tutoe nafasi kwa wale watu ambao wanapenda kujaribu kubadilisha maisha yao kupitia Bongo Star Search. Kwa hiyo fursa kama hii si ya kukosa. Huwezi jua, unaweza ukachaguliwa wewe ndio mshindi na ukaja kuwa mshindi kabisa. Kwa hiyo ningewasihi watu wajirekodi, watume video zao, na tutakaa majaji, tutachagua, tutaangalia, na of course mshindi atajulikana, huyu ndio mshindi wa audition online.